Swala zima la kina mama wajawazito, tuwe makini sana ama muwe makini sana, na kina baba pia tuwe makini sana wakati akina mama hawa wanapokuwa katika kipindi cha ujauzito, kwani chochote kinaweza kikatokea, haswa kwa mtoto atakayezaliwa. Anaweza kuwa na matatizo ya abnormalities, yani shida za ki DNA, kwa sababu labda mama alipokuwa mjamzito, mama alikuwa akivuta sigara ama baba alikuwa akivuta sigara, mama akawa the second chain smoker, akawa ni mtu wa pili anayevuta bila yeye kujua. Yani ule moshi baba alikuwa akivuta sigara unakwenda kuingia mama na unakwenda moja kwa moja kwenda kuharibu DNA ya mtoto huyu, na mtoto anaweza akazaliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Ndiyo, kuna genetic disorders tunaziona, mtoto anazaliwa na matatizo mengi ya upungufu wa kiwiliwili, upungufu wa nini, ndio. Lakini pia inawezekana pia mtoto akawa hana matatizo ya kigenetics, yani ana magonjwa ya inheritance diseases, lakini kwa ajili mzazi alipokuwa kwenye hichi kipindi alifanya mzaa, ajajali afya yake, alikuwa akinywa pombe, alikuwa akivuta sigara, ama alikuwa na stress nyingi sana, inakwenda kubadilisha mfumo mzima wa DNA, haswa katika chromosomes zinabadilika na kwenda kuwa na matatizo makubwa sana, na mtoto atazaliwa kwenye hali mbaya. Kipi cha kufanya? Cha kufanya ni kula vyakula vya mboga za majani, kuepuka kukaa karibu na watu wenye kuvuta sigara, kujiepusha na mawazo mengi na kujiepusha kula vyakula vyenye sukari sana. Utaweza kumsaidia huyu mtoto azaliwe salama na aje kujenga taifa hapo baadaye. Kwa hiyo fanya hivi wewe kama ni mwanamke uliyepanga kupata uzazi ama baba na mama ambao tayari mmekaa mmeamua kupata watoto, basi kabla ya kuamua kupata watoto, kwanza muandae mazingira ya watoto wanayekuja.